Na kina mama wa tabaka mbalimbali mjini Kisii hii leo wamefanya maandamano ya amani kutoa wito kwa idara ya usalama kupitia wizara ama waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuweka wazi msimamo wake ili kutuliza uhasama wa kisiasa katika eneo hilo ambao unaonekana kuathiri pakubwa akina mama na watoto. Wakizungumza mjini Kisii, akina mama hao waliobeba mabango wamewataka wake wa viongozi nchini kuingilia swala hilo na pia wakitaka wanasiasa waheshimu ofisi walizonazo kwa kuchangia uwepo wa amani na maadili mema katika jamii. Aidha wanataka
Tunaomba serikali iwache kuangalia ofisi ya gavana ya Kisii County, aangalie kana kwamba ni ofisi ya Simba Arati peke yake. Kutakuja gavana mwingine, kulienda mwingine na kutakuja mwingine. Sasa sisi tunaomba washughulikie tukio, wawache kushughulikia wahusika.
Kumekuwa na vita na tujashughulikiwa kama wamama. Leo tumejitoa tuitishe amani. Wamama sisi ndio tunabeba watoto na ndio tunazaa wezi, tunazaa pastors, tunazaa waheshimiwa, na tunaomba serikali yetu, First Lady Pastor Dorcas, tunaomba utusaidie, tunaomba ulete amani. Wamama wajamzito walijifungua kabla ya masiku zao. Tafadhali Pastor Dorcas, First Lady, tunaomba utusaidie sana. Sisi tunaomba.